Hello, mambo vipi? Naitwa Jerry au unaweza kuniita Jerryspare katika show yenu pendwa kabisa inayoitwa Part and Services. Part and Services ni show ambayo ipo kwa ajili yenu nyinyi wapenzi wa magari ama wale ambao wanapenda kufahamu zaidi kuhusiana na magari. Utafahamu vitu vingi sana unapotazama show hii, utafahamu vitu vya kunavyohusiana na magari, burudani, vichekesho na vitu tofauti tofauti juu ya magari. Wataalamu wanaitwa Petrolhead. Tuko katika segment inaitwa Car Discussion. Hapa tutakuwa na watu mbalimbali tutakaokuwa tuna discuss masuala mazima ya magari, teknolojia jinsi inavyobadilika na kila kitu. Na leo hii niko mwenyewe, naitwa Jerry ama unaweza kuniita Fundi Jerry. Tuanze. Watu hubuni biashara pale kunapokuwepo na uhitaji, na uhitaji unapoongezeka basi husababisha matatizo mengi sana. Yaani demand inapokuwa kubwa husababisha mambo mengi sana. Sasa basi, tukizungumzia demand tunazungumzia vifaa ama vitu vinavyohitajika katika magari. Lakini pia inaweza kawa ni demand ama inawezekana ikawa ni hulka ya watu wa sehemu fulani. Nisiwachoshe. Hapa tunazungumzia wizi. Yes, wizi wa matairi. Wizi wa matairi unatokana na vitu mbalimbali. Kwa mimi, kwa experience yangu kwa Tanzania, sijaona sana wizi wa matairi ama rim za gari, lakini kwa nchi za nje nimeona kunakuwa na wizi sana wa matairi na rim za magari. Sasa katika Parts and Services tukagundua kuna kitu cha muhimu sana cha kuweza kukushirikisha wewe mtazamaji wa show yetu pendwa. Kuna kitu kinachoitwa lock nut. Lock nut ni moja kati ya vifaa muhimu na vifaa ambavyo huwezi kuviamini kama vipo katika gari yako mpaka likukute jambo. Nikisema likukute jambo ni pale ambapo umepata pancha uko njiani, ni pale ambapo let's say unahitaji kubadilisha tairi, ndo pale utagundua kwamba kuna kifaa muhimu kimekosekana katika gari yako. Baada ya wizi wa matairi na rim kushamiri Ulaya, basi waligundua solution inayoitwa lock nut. Lock nut bwana, katika kila tairi ya gari yako kuna stud na nuts. Sasa katika stud na nut, moja kati ya tairi huwa inawekewa lock nut. Iko hivi, tairi ziko nne, sawa? Kila tairi moja kuna kuwepo na let's say stud ama nati tano, sawa? Kuna kuwepo na stud ama nati tano, lakini moja kati ya zile nati ama stud inakuwa na utofauti na wenzake, inakuwa na migongo special ambayo inaingiliana na kile kifaa kidogo cha kufungulia ambacho kinahifadhiwa ndani ya gari. Ile migongo inakuwa kama ni funguo na kitasa ama funguo na kufuli, kwamba gari hii BMW 3 Series haiwezi kuingiliana na BMW 3 Series ambayo iko pembeni yake. Inaweza ikatokea zimeingiliana, lakini kwa asilimia chache sana. Yaani unaweza kukuta katika gari labda 50, gari 5 zikaingiliana. Unaponunua gari yako, kule nyuma katika buti kuna kuwepo na vitu tofauti tofauti. Sasa katika ile sehemu ambayo inapangwa vitu pale na ile hook ya kuvutia, kuna kuwepo na kidude kidogo kinachoitwa lock nut ambacho nacho kinakuwepo pale. Kwa hiyo kazi yake pale unapohitaji kubadilisha tairi, basi unaiconnect ile lock nut pamoja na wheel spanner, ama kama hutumii wheel spanner, kuna spanner maalum ambazo unaweza kuconnect na ile kwa ajili ya kuweza kufungua tairi za gari yako. Sasa iko sometime watu wanazichukua zile lock nut wanazificha ndani ya gari. Kwa hiyo inatokea kuna wakati inapotea. Sasa inapopotea unafanyaje? Hiyo inaitwa patamu hapo. Ngoja nivae miwani nikuone. Okay, iko hivi. Hautakuwa na option pale unapokosa lock nut zaidi ya kuchukua welding na kuweza kuzichomea na kuzitoa zile lock nut zote. Lakini pia unaweza kusababisha uharibifu katika rim zako kwa sababu kutakuwa na namna ya kuonekana kwamba kuna moto umepita. Lakini pia unapohitaji kubadilisha huwa inauzwa seti, yaani unakuta inauzwa nati ama stadi 4 pamoja na lock nut yake. Kwa hiyo inauzwa seti complete, kwa hiyo inabidi ubadilishe seti yote complete. Hapa na kukumbusha ni kwa baadhi ya magari, sio kwa magari yote. Kama nilivyosema awali ni kwa ajili ya baadhi ya magari, ingawa siku hizi kuna Japanese nazo unaona wanaanza ku implement hicho kitu.
Leo tulikuwa nazungumzia lock nut katika show yetu ya Part and Services, segment inayoitwa Car Discussion. Drop comment yako kwa sababu hii ndio sehemu ya wewe na mimi kuweza kujadiliana ama kuenjoy show yetu. Kama wewe mpenzi wa magari ama wanaitwa petrolhead, drop comment yako kama umewahi kukutana na tatizo lolote kuhusiana na tairi ama lock nut, tuweze kushare experience na ulifanyaje na solution ilikuwaje, ama uliikuta labda ilikuwa imefichwa sehemu. Naitwa Jerryspare 255 Jerry. Thanks.